Tukianza taarifa zetu ni kwamba maafisa wa polisi wanawasaka baadhi ya viongozi wanaosemekana kuchochea ghasia zinazoendelea Nessuit, kaunti ya Nakuru, ambako watu watatu wameuawa huku zaidi ya familia 400 zikihama makwao.
Inasemekana vita hivyo vimetokana na operesheni ya kuwaondoa maskwota katika msitu wa Mau. Bridget Ngana na taarifa hiyo.
Ni mabaki ya nyumba zilizochomwa Musegekwa mpakani na msitu wa Mau Kusini, kaunti ya Nakuru. Boma hili ni la Rose Chepkurui, anasema aliondoka nyumbani kwake jioni kutokana na taharuki iliyokuweko. Tulipokutana naye alikuwa amerejea kuchukua chakula cha kuwapa wanawe baada ya kulala msituni Jumatano usiku.
Nilikuwa na kabati kubwa, hii seti kubwa, mahindi gunia 10 na marakwe gunia 3 na manguo, kila kitu ya kulalia yote iko ndani, mamitungi na majenereta, vitu ya vyombo ya kanisa yote.
Barabarani kina mama na watoto waliobeba mizigo yao walikuwa wakienda katika shule za msingi za umma ambapo shirika la Msalaba Mwekundu tayari limeanza mikakati ya kuhakikisha waathiriwa wamepata malazi na chakula, waathiriwa wakiwa na hisia tofauti kuhusu chanzo cha ghasia.
Najua hapa ilikuwa imechorwa cut line ya forest, alafu kuna mashamba ya numberless. Sasa hii mashamba ya numberless watu wakatoka. Sasa hiyo walipotoka ikaonekana kama ni njama labda ya watu fulani kutolewa, alafu wengine waingizwe huko.
I don't know what is happening. Maybe the government should come and then maybe try to bring the situation down, to bring the two communities together, and then I think itakuwa poa.
Na mchana kutwa maafisa wa usalama waliendelea kupambana na waliokuwa wakichoma nyumba.
Some people went beyond the allocated areas. And these are the people when we send the chiefs to inform them, and we inform them. Some politicians came to interpret, to give different interpretation of what we had told the members of the public.
Shule 8 za umma zimefungwa katika eneo hili na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Njoro amesema kuwa maafisa wataendelea kupiga doria hadi pale watakapowakamata washukiwa wanaoendeleza uhalifu katika eneo hilo. Huku ikikisiwa kuwa chanzo cha makabiliano haya baina ya jamii hizi mbili hapa Musegekwa ni juu ya uhamisho ambayo inaendelea katika msitu wa Mau eneo la Narok. Familia za hapa zitasalia kulala nje usiku huu wakitumai kuwa suluhu litapatikana haraka iwezekanavyo. Bridget Ngana, NTV.